الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال حفظه الله: الأصل الخامس الموالاة والمعاداة في عقيدة أهل السنة والجماعة. Leo biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tunaanza msingi wa tano katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Msingi wenyewe almuwalat walmuadat. Hivyo Sheikh anasema al-aslu al-khamis, msingi wa tano, almuwalat walmuadat, kupenda na kuchukia. Fi aqidati ahli sunnati wal jamaa, katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Miongoni mwa misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kupenda na kuchukia, bimaana kuwapenda wacha Mungu, kuwapenda ahlul khair, kuwapenda wale wanaojipendekeza kwa Allah subhanahu. Wal muadat, na kuchukia, ai kuwachukia ahlul kufri, makafiri, kuwachukia ahlul shirki, washirikina, na kuwachukia al-usat, pamoja na wale ambao wanamkasirisha Allah azza wa jalla. Jambo hili kwa ahlus sunna wal jamaa ni msingi katika misingi ya iman. Yani mwanasunna anapompenda Muislamu anampenda kwa sababu ya Uislamu wake, na anapompenda na anapomchukia asiyekuwa Muislamu anamchukia kwa kule kutokuwa Muislamu. Qala hafidhahu Allah: wa min usuli aqidati salafi salih ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi ya wema waliotangulia ambao ni ahli sunna wal jamaa, alhubbu fillah walbughdhu fillah, ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Vitu hivi ndio vinavyoitwa almuwalatu walmuadat. Almuwalat ay alhubbu fillah, walmuadat albughdhu fillah. Ay maana ya haya maneno alhubbu walwala'u lilmu'minina walmuslimin, kuwapenda na kuwatetea waumini na Waislamu. Walbughdhu lilmushrikina walkuffar, na kuwachukia washirikina na makafiri. Walbaraatu minhum, na kuepukana nao. Wa min qawaninihim wa tashri'atihim, na kuwa mbali na kanuni zao na sheria zao. Kwa hiyo leo ukikuta Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake pasi na sababu na anampenda asiyekuwa Muislamu, maana yake dhayaa hadha al-asla, atakuwa ameipoteza asli hii. Ahlus sunna wal jamaa kawaida yao wanawapenda ahlul khairi almu'minin na wanachukia ahla sharri almushrikina wal kuffar. Qala Allah ta'ala, Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wao kwa wao, wa kike kwa wa kiume, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wanateteana wenyewe kwa wenyewe, wanapendana wao kwa wao. Ba'dhuhum, baadhi yao, awliya'u ba'dhi, ni vipenzi wa wengine, ni watetezi wa wengine, ni marafiki wa wengine. Bimaana waumini wao kwa wao wanapendana, wanateteana, wananusuriana, na huu ni msingi katika misingi ya imani yao. Yamuruna bil ma'ruf, wakati huo huo wanaamrisha mema, kwa maana wanawalingania watu katika tauhidi na iman. Wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza mabaya, ikiwemo kukataza ushirikina na ukafiri. Wayuqimuna salata wayutuna zaka, na katika sifa zao vile vile wanasimamisha sala na kutoa zaka. Wayuti'una Allaha wa rasulahu, na wanamtii Allah subhanahu na mtumewe. Ulaika sayarhamuhumullah, hawa wenye sifa hizi ndio ambao watarahamiwa na Allah subhanahu, kwa maana kuingizwa peponi. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba waumini wake kwa waume wanapendana, wananusuriana, yale mapenzi ambayo ni katika misingi ya itikadi yao. Waqala ta'ala, lakini vile vile Allah anasema la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, waumini wasiwafanye makafiri kuwa ni vipenzi watetezi kinyume na waumini wenzao. Yani mu'min kipenzi chake, mtetezi wake ni mu'min mwenzake. Kwa hiyo isitokee mu'min akawacha kumpenda na kumtetea mu'min mwenzake akamtetea kafiri, la. Waman yaf'al dhalik, na yoyote ambaye atafanya hivyo, vipi? Kumtetea kafiri na kumpenda kafiri, falaisa min Allahi fi shay, huyu hana chake kwa Allah subhanahu, hana nafasi kwa Allah wala Allah hatomnusuru yeye. Falaisa min Allahi fi shay, kwa Allah huyu si chochote na wala hana chochote na wala Allah hatomsaidia na kumnusuru kwa chochote. Kwa hiyo aya hii vile vile inasisitiza msingi huu kwamba waumini tupendane, tunusuriane sisi kwa sisi, ana wala tusiwapende wasiokuwa katika sisi. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa. Baada ya kubainisha msingi huu, lakini vile vile tunatakiwa tutambue kwamba ahlu sunna wal jamaa ya'taqiduna, wanaitakidi bianna aqidata alwala'i wal muadat au aqidata almuwalati wal muadat, kwamba hii itikadi ya kupenda na kuchukia min al-usuli almuhimma, ni katika misingi muhimu mno fi dini, katika dini yetu hii, wa ruknun min arkani al-aqida. Lakini vile vile wanaamini kwamba kupenda na kuchukia ni nguzo katika nguzo za aqida iliyo salama. Walaha makanatun adhimatun fi shar'i, na huku kupenda na kuchukia kuna nafasi kubwa mno katika sheria. Tatadihu bilwujuhi alatiya, nafasi ya jambo hili inabainika katika haya yafuatayo. Awalan, kwanza, ili utambue umuhimu wa almuwalat na almuadat, annaha juz'un min shahadati at-tauhid. Alwala walbara ni sehemu katika ile shahada ya tauhid. Shahada gani? La ilaha illa Allah. Unapotamka la ilaha illa Allah, basi alwala walbara inaingia hapo. Fa inna ma'naha, kwani hakika maana ya la ilaha illa Allah albaraatu min kulli ma yu'badu min duni Allahi azza wa jalla, ni kujiepusha na kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwanza ametumiliza mitume ili waje wamwabudu Allah na wajiepushe na ibada ya asiyekuwa Allah anaitwa at-taghut, kwa kuwa kila anayeabudiwa kinyume na Allah azza wa jalla anaitwa at-taghut. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ikiwa maana yake ni kujiepusha na kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, hii vile vile inaingia kujiepusha na kila anayemwabudu asiyekuwa Allah. Kama hicho kinachoabudiwa unajiepusha nacho, na huyo anayekiabudu pia unatakiwa ujiepushe naye. Kwa hiyo alwala walbara inaingia katika kalima hii adhim, na hii ni kuonyesha umuhimu wa masala haya. Thaniyan, jambo la pili linaloonyesha umuhimu wa alwala walbara, annaha awthaqu ura aliman wa shartun fi sihhatihi. Alwala walbara ni kamba madhubuti katika kamba za imani, ni sehemu madhubuti katika imani. Wa shartun fi sihhati, bali ni sharti katika kusihi imani ya mja. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, kwani hakika mtume anasema awthaqu ura al-iman, kamba madhubuti ya iman, almuwalatu fillah walmuadatu fillah, ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia vile vile kwa ajili ya Allah. Walhubbu fillah walbughdhu fillah, hapa likatumika neno jingine kwa maana hiyo hiyo, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hii almuwalati itakuwa ni kunusuru na kutetea kwa ajili ya Allah, walmuadat na kuchukia kwa ajili ya Allah, ama kuto kunusuru kwa ajili ya Allah, walhubbu fillah walbughdhu fillah. Kwa hiyo Bwana Mtume alwala walbara akaita kuwa ni awthaqu ura aliman, awthaqu ura aliman, kamba madhubuti ya kushikiliwa katika iman. Na hii bila shaka ni kuonyesha umuhimu wa msingi huu wa almuwalat walmuadat. Thalithan, jambo la tatu linaloonyesha uzito wa masala haya, annaha sababun litadhawuqi alqalbi halawata aliman. Alwala walbara, kupenda na kuchukia, ni sababu ya moyo kuonja ladha ya imani. Mtu anapokuwa na msingi huu, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, anapata ladha ya ile imani aliyonayo, wa ladhata alyaqin, na anapata ladha ya yaqini ya kuamini Allah na kuiamini dini yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, bwana Mtume anasema thalathun man kunna fihi, mambo matatu yoyote atakayekuwa nayo hayo mambo matatu, wajada halawata al-iman, atapata ladha ya imani katika maisha yake na moyo wake. Jambo la kwanza, man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, yoyote ambaye Allah na mtumewe atakuwa anawapenda zaidi kuliko kingine chochote, atakayefikia daraja hiyo atapata ladhat al-iman. Yani yayo mapenzi ya Allah hayaghilibiwi na mapenzi ya mja yoyote, kisha mapenzi ya mtume hayajafinikwa na mapenzi ya mja yoyote, hata nafsi yako. Yani umpende Allah na umpende mtume wa Allah kuliko unavyoipenda nafsi yako. Sababu kitu cha mwisho ambacho mtu anakipenda ni nafsi yake. Lakini katika kumpenda Allah na mtumewe, nafsi yako pia inatakiwa ichelewe, isitangulie mapenzi ya Allah wala isitangulie mapenzi ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana siku moja Umar ibn al-Khattab alikuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda kuliko kitu kingine chochote isipokuwa tu nafsi yangu. Akamwambia, hapana, bado haijakaa sawa na hayo mahaba bado hayajakamilika. Umar akataka kuondoka, kisha akarudi akamwambia, sasa hivi ya Rasulullah, nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Bwana Mtume akamwambia, alana ya Umar. Umar, hivi sasa hayo mapenzi yamekamilika na ndiyo mapenzi ya sawa. Nini maana ya kumpenda mtume kuliko kuipenda nafsi yako? Ni kuwa tayari wewe kufa pia kwa ajili ya uhai wa mtume. Sawa sawa. Ni kuwa tayari hata kusibiwa na matatizo kwa ajili ya kumwenzi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kuipinga nafsi yako ili umfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana kuna sunna mtume kaielekeza, wewe unapata uzito na nafsi yako inakataa. Kwa hiyo inatakiwa uipuuze nafsi yako umfuate Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Na hivi ndivyo alivyoishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna maneno walikuwa wanapenda sana kuyasema, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ai niko tayari kuwatoa fidia wazazi wangu wawili kwa ajili ya uhai wako. Walikuwa wanasema haya masahaba na walikuwa wanamaanisha. Ndio maana wengine waliwaua wazazi wao pale walipopambana nao katika jihad. Mzazi ananusuru ushirikina na mtoto ananusuru tauhid. Kwa hiyo mtoto yuko tayari kutoa upanga kumuua mzazi wake kwa mahaba ya tauhidi, lakini kwa mahaba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah akawasifia watu hawa ndani ya Qur'an, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Huwezi kuwaona watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho kisha wanawapenda wanaompiga vita Allah na mtumewe. Hawapo watu hao. Anawazungumzia kina nani? Masahaba. Yani masahaba wanampenda Allah na mtume. Kwa hiyo katika nafsi zao na nyoyo zao hakuna nafasi ya kuwapenda makafiri, hata kama ni watu wao wa karibu. Kwa hiyo man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, atapata ladha ya iman, yule ambaye Allah na mtumewe anawapenda zaidi kuliko mwingine yoyote.
Lakini la pili, waman ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillah, na yoyote ambaye atampenda mja hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, huyu pia atapata ladhat al-iman. Yani unampenda Muislamu mwenzako si kwa sababu anakusaidia sana au unatarajia kwake kupata msaada fulani, la, unampenda kwa sababu ya imani yake. Huyu nampenda, masha Allah, salat aljamaa haimpiti. Nampenda huyu kwa sababu Alhamisi na Ijumaa, yani Alhamisi na Jumatatu hazimpiti, yeye anafunga. Nampenda huyu kwa sababu anapenda sana kusoma Qur'an. Hii ndiyo kupenda kwa ajili ya Allah. Waman ahabba 'abdan, na yoyote ambaye atampenda mja, la yuhibbuhu illa lillah, hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, huyu naye atapata ladhat al-iman. Waman yakrahu an yauda fi al-kufr ba'da an anqadhahu Allah kama yakrahu an yulqa fi an-nar. Na watatu, ama jambo la tatu litakalomfanya mtu apate ladhat al-iman ni kuchukia kurudi kwenye ukafiri baada ya kuwa Allah ameshamuokoa, kama vile anavyochukia kutumbukizwa kwenye moto. Mtu akiwa anauchukia ukafiri kiasi hicho, huyu vile vile atapata ladhat al-iman. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahesabu hili swala la kupenda kwa ajili ya Allah ni sababu ya kupata ladha ya iman. Hii kama itatuonyesha kitu, basi ni kuonyesha umuhimu wa alwalau walbara. Rabi'an, jambo la nne linaloonyesha umuhimu wa masala haya, annahu bitahqiqi hadhihi alaqida yastakmilu aliman, ni kwamba Muislamu kwa kulifanyia kazi jambo hili, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, yastakmilu aliman, ni sababu ya imani yake kukamilika. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Bwana Mtume anasema, man ahabba lillah, yoyote ambaye atapenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na akachukia kwa ajili ya Allah. Na mu'min anapendwa kwa mujibu wa khairi zake na anachukiwa kwa mujibu wa madudu yake. Sawa sawa, kwa sababu wako waumini wana vijimaasi ya maasi vinavyodhihiri katika jamii, atachukiwa kwa mujibu wa yale maasi, sio kwamba anachukiwa mazima, la, anayechukiwa mazima ni kafiri. Lakini muumini ambaye ana kheri zake na ana madudu yake, madamu hayamvui vazi la iman, huyu hata akichukiwa anachukiwa qadra ma'siyatihi, kwa mujibu wa maasi yake. Wengine hupitiliza kabisa kwamba huyu muumini kakosea katika hili, anamchukia kushinda anavyomchukia kafiri. Huyu hii chuki si kwa ajili ya Allah, kuna vitu tu anavitafuta. Man ahabba lillah, yoyote ambaye atapenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, akatoa anachotoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillah, lakini akazuia pia kutokutoa kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyu imani yake itakuwa imekamilika. Alhadithu sahihun akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi wa sahahahu al-Albani. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba alwala walbara ni sababu ya imani ya mja kukamilika. Khamisan, jambo la tano linaloonyesha umuhimu wa alwala walbara, lianna man ahabba ghaira Allah, ni kwa sababu yule ambaye atampenda asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dinahu, na akaipenda dini isiyokuwa dini ya Allah ambayo ni Uislamu, wa ahlahu, na akawapenda watu wasiokuwa wa Allah, kwa maana walioshikilia dini hiyo ambao ni Waislamu, kana kafiran billahi azza wa jalla, yani wa dinahu wa ahlahu wa ahla dhalika ad-din, kana kafiran billahi azza wa jalla, huyo atakuwa ni kafiri aliyemkufuru Allah azza wa jalla. Yoyote atakayempenda asiyekuwa Allah, yoyote atakayependa dini isiyekuwa ya Allah, yoyote atakayewapenda watu ambao wamefuata dini tofauti na hiyo ya Allah, huyo anakuwa ni kafiri. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema, qul aghayra Allahi attakhidhu waliya, sema Hivi mnataka nimfanye mtetezi wangu wa kumuomba ili aninusuru tofauti na Allah? Allah ambaye fatiri samawati wal ard, ndiye muumbaji wa awali, mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Wa huwa yut'im wala yut'am, na yeye Allah anawaruzuku waja wake kuwalisha, na wala yeye hahitaji kuruzukiwa. Inna Allaha huwa ar-razzaq ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allahu yut'im, Allah anawalisha waja wake, wala yut'am, wala yeye halishwi. Wa fi qiraa wa huwa yut'im wala yat'am, Allah analisha na wala yeye hali. Qul inni umirtu an nakuna awwala man aslam, sema mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza kunyenyekea, kusalimu katika amri za Allah. Wala takunanna minal mushrikin, wala usiwe katika washirikina. Ashahid fi al-aya qul aghayra Allahi attakhidhu waliya, sema hivi mnataka nimfanye kipenzi changu, mtetezi wangu, ninayemuomba aninusuru kinyume na Allah? Hili haliwezekani. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama, sema nimeamrishwa niwe wa kwanza kujisalimisha kwenye amri za Allah, wala nisiwe katika washirikina. Bimaana atakayemfanya asiyekuwa Allah kuwa ndiye kipenzi chake, mtetezi wake, anayemuomba nusra, huyo atakuwa ni mshirikina, huyo atakuwa ni kafiri. Ndio maana Sheikh akaweka hii nukta hapa kwamba atakayempenda asiyekuwa Allah, atakayependa dini isiyokuwa ya Allah, atakayewapenda wafuasi wa dini isiyokuwa ya Allah, huyu anakuwa kafiri. Na hii ni kuonyesha umuhimu wa alwala walbara na kuonyesha hatari vile vile ya kutengua msingi huu adhim. Sadisan, jambo la sita ambalo la mwisho shekhe analolitaja katika yale yanayoonyesha umuhimu wa alwala walbara, annaha sila allati ala asasiha yaqumu almujtama'u alislami arrabbani. Ndio msingi huu, kiunganishi ambacho kwenye msingi huo unasimama mujtama, jamii ya Kiislamu yenye kumtambua Allah. Wayakmulu bunyanuhu, na unakamilika mjengo ule wa jamii ya Kiislamu, yani kupitia kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah, au ukachukia kwa ajili ya Allah, ndiyo inapatikana jamii ya Kiislamu yenye kujitambua na kumtambua Allah na iliyokamilika. Bwana Mtume anasema la yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendee ndugu yake Muislamu kile ambacho anaipendea nafsi yake. Na hii bila shaka, ili upende Muislamu mwenzako apatwe na kheri, asibiwe na kheri, ni lazima uwe na msingi huu wa alhubbu fillah, uwe unampenda asasan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo natija yake utampendea kheri. Lakini kama unamchukia Muislamu mwenzako, utakachokuwa unamwombea ni asibiwe tu na shari. Na hapa tunahitajia kujitathmini. Unapoona Muislamu mwenzako kaendelea, iwe kidini au kidunia, kisha ukachukia, maana yake wewe huu msingi huna. Kupendana kwa ajili ya Allah, msingi huu kwako unakuwa umefutika. Na wingi tuna vitabia hivi vya ajabu ajabu ambavyo vinazushwa na kusababishwa na husda. Unapoona Muislamu mwenzako, hususan yule ambaye mnafanana, yani mnafanana katika kazi au katika sifa, labda nyote mnafanya biashara, mmeanza pamoja, labda biashara yenu ya aina moja, mwenzako akafanikiwa biashara ikakua, akafanya maendeleo mengine, ukijiona unamchukia, tuna wasiwasi na wewe katika msingi huu. Kwa nini unamchukia ile hali huyu ni Muislamu mwenzako? Na hata hapa hapa ukija kuna mifano pia. Kuna watu walikuja madrasa pamoja, mwenzake ana juzuu 20, yeye ana 5 tu. Sasa akamwangalia yule mwenzake asema, mwaka huu ananiacha huyu, nabaki mimi hapa. Sasa anaomba angalau aumwe, aende nyumbani akalale hata mwezi mzima, ili mwakani arudi waendelee pamoja. Si hapo haya? Kwa tumekuja pamoja saizi ana 20 bana, haiwezekani. Allah mpe kilema na marazi. Sasa moyo wako ukiwa wa aina hii, ujue pia alhubbu fillahi Wako ni matatizo. Muislam anatakiwa afurahi kwa mafanikio ya Muislamu mwenzake, lakini zaidi ya hapo anatakiwa amwombee Muislamu mwenzake mafanikio. Alaysa kadhalika? Kama uko hivi wewe utakuwa msingi huu wa kupenda kwa ajili ya Allah unao. Lakini kama Muislamu mwenzako anapofanikiwa, roho yako wewe inamwaga oili, tena oili chafu, basi tambua wewe una matatizo. Hivyo tunatakiwa tujirudi sana na tujikague sana katika maisha yetu. La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislam kile ambacho anaipendelea na anaitakia nafsi yake. Leo insha Allah taala tukomee hapa baada ya kujua umuhimu wa jambo hili la alhubbu fillah walbughdhu fillah kupitia haya mambo sita ambayo shekhe ameyaelezea. Kesho biidhnillahi taala tutaendelea bado na msingi huu. Kuna mingi ya kutambua, ikiwemo nani ambaye anastahiki kupendwa, nani ambaye anastahiki kuchukiwa, na tunapozungumzia kupenda mambo gani yanaingia, na tunapozungumzia kuchukia ni mambo gani vile vile yanaingia, ili tuishi katika sala hili ala basira, tukiwa tuna utambuzi uliokamilika kwamba tunaposikia alwala walbara ni kitu gani kinakusudiwa na ni nini tunatakiwa tufanye. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.